Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye Life Sasa na Abdul Razak Isa.
Matokeo ya tafiti nyingi ambazo zimefanywa hivi karibuni kuhusu ndoa zimeonyesha kwamba ndoa nyingi hazidumu. Ni kweli watu wanafunga sana ndoa, watu wanaingia sana katika ndoa, lakini ndoa nyingi zimekuwa hazidumu. Katika maelezo ambayo yametolewa na matokeo ya tafiti hizo zinaonyesha kuna vitu vingi sana ambavyo vinasababisha ndoa kuto kudumu. Moja kati ya hivyo ambavyo nimeona ni vizuri tukavifahamu ni watu kuchagua watu wasiokuwa sahihi wa kuingia nao katika ndoa. Watu wengi wamekuwa wakichagua watu kwa pesa walizokuwa nazo, wanachagua watu kwa umaarufu wa watu, wanachagua watu kwa muonekano wa watu. Hawana vile vigezo ambavyo vya kuwaonesha wao kwamba fulani ni kweli naweza nikaingia naye katika ndoa, au fulani kweli ametimiza vigezo vya yeye kuwa mume bora au vya yeye kuwa mke bora. Sasa leo nataka nikupe sifa sita za mtu anayefaa kuingia naye katika ndoa. Ziko sifa sita ambazo kabla hujaingia katika ndoa unatakiwa uzizingatie. Huyo mtu ambaye unataka uingie naye katika ndoa basi awe na sifa hizi sita, au hata akiwa na sifa tano, lakini asitoke katika sifa hizi sita ambazo tunazieleza leo. Sifa ya kwanza ambayo unatakiwa mtu ambaye unataka kuingia naye katika ndoa anatakiwa awe nayo, kwanza awe na heshima. Mtu akiwa na heshima anakujengea stara wewe, anakujengea kuheshimika kwa watu. Lakini ukiwa na mtu ambaye kwamba hakuheshimu, anakutukana mbele za watu, anakudhalilisha mbele za watu, kosa dogo pengine basi kashakuja juu mbele za watu, angalii kwamba hapa pana watu, angalii pana watoto, kashainua mkono anataka kukupiga, anakudhalilisha, kwamba unamuona yule, mimi nimemsaidia yule, usimuone vile, alikuwa mtu ambaye wa ovyo kabisa. Mtu kama huyo hafai kabisa kuingia naye katika ndoa. Kumbuka kwamba ukiingia naye katika ndoa unaingia katika maumivu makubwa sana, kwa sababu kama ana heshima, kwa maana atawadharau mpaka wazazi wako, atawadharau mpaka watu wako wa muhimu. Kwa hiyo zingatia, huyo ambaye unataka kuingia naye katika ndoa kwanza awe na heshima. Sifa ya pili ambayo unatakiwa uizingatie ya mtu ambaye unataka kuingia naye katika ndoa ni mtu ambaye awe na maono na malengo. Usiingie katika ndoa kwa sababu umfurahishe fulani. Usiingie katika ndoa kwa sababu nataka wazazi wangu wanione nimeolewa au nimeoa. Ni lazima uangalie mtu ambaye unafungamana naye. Lazima uangalie mtu ambaye unafunga naye pingu za maisha. Ni mtu mwenye maono au ni mtu ambaye anaingia katika ndoa kwa sababu ya kitu fulani? Unaweza ukakuta kuna mwanaume pengine hafanyi kazi yoyote, yani yeye yupo tu, kazi yake anashinda gym, anatafuta six pack au anatafuta mkono, au anatafuta kifua kizuri, lakini hataki kufanya kazi, mvivu. Sasa mwanaume kama huyu hawezi kuwa ni mtu bora katika ndoa yako, kwa sababu mwanaume ndio kichwa cha familia. Mwanaume ndio anatakiwa asimame ili aiongoze familia. Mwanaume ndio dereva katika ndoa. Sasa ikiwa kwamba mwanaume mwenyewe hana kazi au hataki kufanya kazi, ni ngumu kuweza kujenga familia bora. Kwa hiyo ni lazima uangalie kwamba mtu ambaye unaingia naye katika ndoa ni mtu mwenye maono, mtu mwenye akili nzuri, ni mtu mwenye weledi kiasi ambacho mweza mkakaa mkajenga kitu au mkatengeneza kitu na kikaja kikawasaidia katika maisha yenu. Sifa ya tatu ambayo ni muhimu sana kuizingatia ya mtu ambaye unataka kuingia naye katika ndoa, anajali kwanza, awe anajali na kuthamini wale ndugu zako pamoja na ndugu zake. Yaani lazima umtafute mtu ambaye anajali ndugu zako na anajali ndugu zake. Isiwe upande mmoja tu kwamba anajali ndugu zake lakini wako wajali, ili tatizo. Kwa sababu mwisho wa siku ndoa si baina yako wewe na yeye tu. Unapoitafsiri ndoa kiundani zaidi, utakuta kwamba kuna familia zinaunganishwa, familia yako na familia yake. Sasa ikiwa kwamba hawataki ndugu zako au hawataki ndugu zake, ili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu leo wazima, leo mnafurahi, kuna ugonjwa, kuna kifo, kuna wakati ndugu zake watahitajika, kuna wakati ndugu zako watahitajika. Sasa anapokubali kuingia katika ndoa, ni lazima kwanza Ajue kwamba wewe una ndugu, una familia, una wazazi, wanakuhitajia, wanakuheshimu. Kwa hiyo ni lazima uangalie kwamba huyu ninayetaka kuingia naye katika ndoa ni kweli ana heshima, anawathamini wazee wangu, anathamini familia yake. Je, ni mtu ambaye anaonekana ana adabu? Hivi ni vitu vya msingi sana, japo katika uchumba huwa vinaonekana ni vitu vya kizamani au vitu vya kipuuzi, lakini ndio vitu vyenye kuharibu ndoa nyingi sana. Migogoro mingi ya ndoa inatoka katika familia, inatoka katika maingiliano baina ya familia na familia. Mtu fulani katika familia anasema hivi na mtu fulani katika familia anasema hivi, mwisho ndoa inakuja inaharibika. Kwa hiyo hichi ni kitu muhimu sana cha kuangalia mtu ambaye unataka kuingia naye katika ndoa. Sifa ya nne ambayo unatakiwa uizingatie sana ya mtu ambaye unataka kuingia naye katika ndoa, awe anakupenda na si kukutamani. Kuna mapenzi na kuna kutamani. Kutamani maana yake huwa mtu anaangalia maumbile ya mtu kwa nje tu, lakini undani wa yule mtu huwa hamuhitaji. Sasa mwanaume akikutamani au mwanamke akikutamani, kwa maana atakupata kwa sababu kashakutamani, lakini kama hakupendi, basi lile tamanio likiondoka, kwa maana hamwezi kukaa kabisa katika ndoa. Lakini ikiwa anakupenda kwa dhati, anakuheshimu kwa dhati, basi ni rahisi sana kuweza kudumu. Hata chochote ambacho kinaweza kutokea katika ndoa, labda kikaleta mtikisiko katika familia, inakuwa ni ngumu ule mtikisiko kuwafanya nyinyi mkaachana. Lakini mtu ambaye anakutamani na hakupendi, aisee, ni mtu ambaye hafai kabisa kuingia naye katika ndoa, na ndoa hiyo ni ngumu kuweza kudumu. Sifa ya tano ambayo ni sifa muhimu sana na ndiyo sifa kubwa inatakiwa kuzingatiwa, huyo ambaye unataka kuingia naye katika ndoa awe na hofu ya Mungu. Mtu yoyote ambaye anaishi bila Mungu, mtu ambaye anaishi ana hofu ya Mungu, anaweza kukufanyia kitu chochote, anaweza kukufanyia madhara yoyote. Lakini mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu na anajua kwamba kuna kesho, kesho nitaulizwa, basi atashindwa kukusaliti, atashindwa kukudhurumu, atashindwa kukuua, atashindwa kukufanyia madhara yoyote. Kwa hiyo hofu ya Mungu ndiyo sifa muhimu sana kwa mtu ambaye unataka naye kuingia katika ndoa. Ukiolewa tu ama ukioa tu mtu ambaye kwamba wa ovyo, hana Mungu, hana chochote, ni ngumu sana kuweza kukaa naye vizuri, kwa sababu wewe utakuwa unamwamini Mungu, yeye haamini chochote. Kwa hiyo chochote kwake kitakuwa ni sawa tu kukifanya. Lakini akiwa anamwamini Mungu, atakuwa na mipaka ya ufanyaji. Sifa ya sita ambayo pia ndio sifa ya mwisho, tafuta mtu ambaye kwamba ni rahisi kusamehe. Mtu ambaye kwamba ni mgumu kusamehe panapotokea vikwazo au kunapotokea mvurugano baina yako na yeye, ni hatari sana. Watu ambao wanahifadhi vinyongo au wanahifadhi matatizo katika mioyo yao ni watu ambao baadaye wanakuja kufanya maamuzi ya hatari sana. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye ana moyo wa kusamehe, kwa sababu hamwezi mkaishi wakati wote katika ndoa bila kukosana. Kuna wakati lazima mtakosana. Kama maji ya bahari, kuna wakati yanajaa na kuna wakati yanapungua. Kwa nini nyinyi muweze kuishi katika ndoa kwa furaha moja kwa moja? Lazima kuna vitu vitaingia vitaleta migogoro, lazima kuna vitu vitaingia vitawasababisha kutokuwa na amani. Sasa mtu ambaye ana uwezo wa kuvumilia matatizo na akasamehe ni mtu bora sana, na ni mtu ambaye anaweza kukupa faraja ya kweli na kukupa maana nzuri ya ndoa. Lakini yule ambaye hana muda wa kusamehe, muda wote yeye anaeleza matatizo yaliyopita, ni hatari sana, ni hatari, na anaweza akakufanyia jambo kubwa ambalo ukudhania kwamba iko siku anaweza kukufanyia jambo kama hilo. Haya au hizi ndio sifa za mtu ambaye unataka kuingia naye katika ndoa. Usiingie katika ndoa kama huyo ambaye unataka naye kuingia katika ndoa hana sifa hizi sita. Ukiingia katika ndoa bila hizi sifa sita, fahamu kwamba utaingia katika takwimu ya zile ndoa ambazo ni ngumu au zimeharibika au zinatarajiwa kuvunjika. Jina langu Abdulrazak Isa, hii ni Life Sasa. Tukutane wakati mwingine.